Leseni za kamari nchini BCLB imeibua hofu kufuatia ongezeko la visa vya kamari haramu nchini, huku wamiliki wa kamari wakihimizwa kufuata sheria ndipo waweze kukabiliwa ama kukubaliwa kuendelea na mauzo katika mitandao. Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Katika mwaka wa kifedha wa 2024-2025, jumla ya leseni 232 zilitolewa. Leseni 160 ziliidhinishwa upya, hii ikiwa ishara tosha kuwa sekta ya kamari inashika kwa kasi, kwani Wakenya wanazidi kujihusisha na mchezo huo. Na sasa bodi ya kutoa leseni za kamari BCLB imeibua hofu kufuatia ongezeko katika visa vya michezo ya kamari haramu.
The industry is currently grappling with serious challenges. We have observed a disturbing rise in illegal gambling operations, including unauthorized games of chance and non-compliant digital platforms.
During this time, other than the increased illegal gambling, we have seen intense advertisement regardless of the guidelines.
Mamlaka ya ushuru nchini KRA imesajili kampuni 168 huku asilimia 15 ya ushuru ikitozwa kwa kampuni za kamari na asilimia 20 ya ushuru ikitozwa kwa washindi wa kamari wanaoshinda mchezo wa bahati nasibu, pia wakihitajika kutoa ushuru wa asilimia 15.
2024, the licensed gaming industry in Kenya paid over 24 billion Kenyan shillings in taxes, provided direct employment to more than 10,000 people, and supported around 500,000 indirectly.
Kampuni za kamari zimetoa ahadi ya jumla ya shilingi milioni 757.7 kwa mpango wa kutoa msaada wa kijamii, yani CSR.
Invested approximately 1 billion Kenyan shillings in sponsorships and community projects CSR.
Mfumo wa usimamizi wa mchezo wa kamari GMS uliozinduliwa katika mwaka wa kifedha wa 2024-2025 umesajili zaidi ya akaunti 600 zikiwemo kampuni 520. Vilevile, mapato ya leseni yaliyozolewa ni shilingi milioni 131.8. Kulingana na bodi ya BCLB, changamoto katika sekta ya kamari ni pamoja na kutolipa ushuru, ukosefu wa mawasiliano kuhusu operesheni hizo, kuhamisha ofisi kiholela, kuingiza michezo bila idhini, matangazo yasiyoidhinishwa na kutotangaza bili za mpya.
After we release the guidelines and lift the suspension, all advertisements are going to have a responsible gambling message that is approved by the board.
Kati ya jumla ya leseni 140 ya operesheni halisi za kamari, ni 79 pekee ndizo zimezingatia sheria, huku 56 zikikosa kuzingatia sheria na 5 kufungwa. Vilevile, baadhi ya wamiliki wa kamari wameshutumiwa kwa kutotilia maanani malalamishi ya wateja wao. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.